Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula pamoja na RAYVANNY Vanny Boy.
Yep. Penzi limekolea, penzi limenoga.
Ah, penzi linanoga. Sasa hivi wako nje ya nchi huko ndugu yangu.
Wapo hivi pale, si ni nchi jirani hivi, waga ni nchi za nje pale.
Wanakula upepo.
Nchi za nje ni Ulaya bana. Mimi naonaga hapa ni majirani tu hao. Hapa nasema kwamba wapo nchi jirani wana Kenya, lakini kusema nchi za nje ni Ulaya huko China, wapi huko mambali.
Kenya.
Lakini
Huyo Paula subscribers wameongezeka hivi?
na ni followers. Yeah, ana wengi sana sasa hivi.
Eti subscribers hao followers wameongezeka?
Sana sasa hivi amejiongeza.
So ilikuwa 200,000 juzi tu hapa.
Alikuwa 200,000, 200,000 mara 300,000 kaganda pale. 200,000 kipindi kile wana makeskesi wakina Harmonize wanazunguka, lakini sasa hivi toka tu ameingia rasmi na confirm kama ni mpenzi, sasa hivi tunaanza kutafuta, tunatafuta tushafika nusu ya milioni, tunatafuta 1,000,000, tuna 500,000.
Tunafukuzia milioni.
Yuko vizuri. Watu wanajua wanapenda.
Kumbe mpaka kuja kuachana
Atakuwa ameshapata mtaji.
watakuwa wameshapata mtaji, na wakiachana pia pale wago wanaongezeka.
Wanaongezeka sasa watu kujua ana hali gani. Alafu baadaye ndo nakuja na kuacha sasa, haya tembea zako.
Sasa hivi kabisa julikana, sasa hivi ni kapenzi kabisa. Sikakufungulia comment, kwani akataki?
Bado no, bado kifua akija ana kifua kidogo, hawezi kuhimili matashtiti ya watu wa Instagram.
Watu watamtukana sana.
Kwa hiyo inabidi kwanza avunge kama hajui kinachoendelea, yale asije akazua makubwa.
Kweli bwana, watu watamtukana sana bwana.
Ya sana unajua binadamu bana, sisi ndio huruka yetu
Mtu unakuta mtu anachukia kitu ambacho hata akikuhusu.
Hata kikuhusu. Kwa hiyo
Kumbe bwana nali walienda kumbe na KAJALA bwana, kweli bwana nimeamini. Unajua kipindi unasema kwamba bwana walienda na KAJALA, mwenyewe nilikuwa na bisha bisha, lakini baada ya kuona hii picha ya Paula
Yep.
akirisha hizi nini hizi twiga, alafu kuna video pia ambayo mama mtu KAJALA aliweza naye kuposti video ambayo inaonyesha akilisha twiga,
Twiga. Analisha. Ya, na video pia zipo za huyu mtoto pia naye analisha.
analisha twiga. Kwa maana yake
Ya, kwa unaona walikuwa kule, walikuwa eneo moja, mama mkwe amewachukua. RAYVANNY anamwambia mama, kama tutakuwa na time twende Nairobi.
ila katika familia ambayo ina bahati na hii pia.
Kwa nini? Yeah, of course. Wana nyota moja kali sana. Kama ni mganga basi mganga wao ni wa moto.
Ulitaka kuuliza kwa nini?
Nikajiuliza haraka haraka, nikumbuka kuna tembo pale alikuwa ametulia siku moja, naye alikuwa anawapa bata tu manini manini nini mazigizigi ya kutosha Zanzibar wala wapi, wanarudi mara twende Mlimani City.
But hebu wameachana na Tembo, RAYVANNY akatoa fungu akanyoka Dubai.
Nendeni mkapumzike Dubai kwanza, mkale upepo almost 1 month. Kwa manake kwa mama wanaenda naye, wameenda naye Nairobi. RAYVANNY na mpenzi wake wanalala chumba, mama analala chumba kingine. Najua kama mwanangu yuko chumba fulani anafanya kitu fulani. Tanzania yetu.
Unachukulia scenario hiyo.
Yaani hiyo naanza kufikiria mbali sana kwamba wote tupo Nairobi, tumeenda kula bata.
Kwa alafu kipindi kile mtoto alikuwa anafuata nyuma, baba ako mbele na mama.
Kwa alikuwa ni Harmonize, alikuwa na Spendi na KAJALA.
Na mama. Ina maana Paula alikuwa anabaki na mtoto.
Anabaki na membeba Zoo. Baadaye kwa
Kwa anaona mapicha ile asubuhi, mama wamesambaa, kumbatiana, wamfanya nini, mama yuko kwenye nguo fulani ya kulalia, baba yuko kwenye nguo fulani ya kulalia.
inasambaa. Ye wanaenjoy. Yeye anaambiwa
Kwa mtoto mbia naye alikuwa anajua mama na baba wamelala.
wamelala chumba fulani.
Kwa sasa hivi ni mama, kwa heri, usiku mwema.
Tunaenda kulala. Kwa mama alikuwa anajua this time around mtoto wangu yupo na Vanny Boy. Kwa hiyo unajua, la maisha sisi wa Tanzania siku hizi tumeshakuwa kama wazungu. Kwa sababu maisha ni ya kizungu.
Mama mkwe alikuwa hataki kabisa kuonekana.
Mama anajua kwamba mwanangu anafanya kitu fulani, asili yuko kwenye chumba fulani. Na hata kama hawatafanya kile kitendo, ila tu kujua kwamba umelala, mwanangu asivyo amelala, mimi nimelala huku chumba hiki, mwanangu yuko na mwanaume mle chumba kile.
Alafu mwanangu yuko na mwanaume.
Kikawaida hapo hiyo unaona inakuja kweli kitaifa. Unajua zile.
Lakini yote na yote jamani ni maisha.
Yeah, of course maisha ni kupanga. Ukifeli kupanga unapanga kufeli. Kwa hiyo manake mwache ameshapanga hivyo na wana enjoy kwa sababu hampunguzii chochote, ila yeye anafaidika, maisha yanaendelea kama kawaida, anapata chochote maisha, kwa sababu tunaishi mara moja. Kwa hiyo ikifika wakati mauti akakuta tunaondoka. Kwa hiyo inabidi muda uliopo hapa duniani spend.
Lakini mimi ningesema kiutu uzima.
Yeah.
Kiutu uzima mama angewaacha wale watoto.
Yeah, of course angekuwa anakataa hizo offer. Unajua hizi sometimes sisi tunapenda offer sana wabongo.
Uroho huu.
Mmeenda Nairobi, kutakuwa na vitu vitamu. Unajua zile yani zile offer ndo zinatuponza. Yani zile offer kwamba yani kwamba kutakuwa na shopping, tunaenda Nairobi, sio tunaenda vitu vya zile offer ndo zinatuponza sisi wa Tanzania.
Yeah. Uroho. Tununua manguo. Mama angekabidhiwa fungu akabaki Tanzania.
Kwamba mama, sisi tunaenda, utakuja labda kama Utakuja tu enjoy.
Au Yanga anginyoka zake Zanzibar.
Au kaambia au mama baki.
Kwa kwamba nyie basi mnaenda huko basi mimi labda mniangalie tu balance niende zangu Zanzibar.
Mwambie basi mko anipe hata 900,000 hapa au milioni 200. Anisaidie.
Angewachia, angewapa nafasi ya.
Anawachia uhuru watoto. Kwa sababu unajua hata kwa mwanaume hata ile kuwa comfortable, yani kule comfortable ile inakuwa haipo kwa mwanaume kujiachia.
Pia huku wanakuwa na banana pia watu wao.
Kama mwanaume ukiwa na busara, lakini kama ukishajiachia na wewe mwanaume haujali, don't care. Unajiachia tu ya unampiga mtoto hata kwa mauo pa. Na mama yuko pale kwa pembeni anacheki nini, mama vipi? Unaona unapiga hata mgongoni, unajua zile. Kwa hiyo maana yake yani unajikuta unamvunjia heshima mama sasa. Lakini ndio hivyo, mimi naamini kabisa Rayvanny ni kijana ambaye kama anavyodai kwamba
Unashangaa Rayvanny anakaa na Paula alafu anamtuma mama mkwe fuata chakula.
Katuchekie kinywaji mama hapo. Uko busy kabisa hapo unasikiza kangoma kasuti katoto toto ni nini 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 nini. Wapo pale mama fanya haraka. Lakini ndio hivyo bana, ni maisha. Mtoto akashapenda na mama anamheshimu pia mke wake.
Kwa hiyo kiushauri si kwa ubaya. Jamani together msituelewe vibaya, lakini mama angewaachia nafasi.
Angewachia watoto. Unajua ni watoto wale. Sema tu ni hivyo siku hizi.
Kuna mtu kuteleza.
Yeah, kabisa.
Mtu labda nani ametoka nani Rayvanny nje na mtoto yuko pale akacheki hata upaja wa mama.
Yeah.
Rayvanny unashangaa mambo yanabadilika. Unaanza kuona kwenye suruali mambo yamebadilika.
Akili sasa
Alafu mbele ya mama.
unashangaa mwanza kulaumu si nini nini, mara wanaume siku hizi mshashindikana.
Kumbe
Hapana, sisi binadamu tena wanaume tumeumbwa ni wadhaifu.
mazingira yamemshinda.
Unaweza kushangaa tu mama unajua na bisketi anavyovaga dada yetu Kajala, unavyoona vile vaga ni vifupi, labda hata kuokota kitu fulani, kijana yuko nyuma, Viva ni boy mtu mbadi, chui chui, utashangaa tu Gucci babe, anamcheki mama yuko mbele amekaa vibaya.
Anainama mbele ya Unashangaa amekaa na Paula alafu chui akajisahau macho yote akakazia kwa mama.
Kwa mama. Kwa sababu mama bado ni kijana. Yule mama sio kwamba ni mama wa kusema kwamba huyu kasha umri umeshaenda. Ndio maana Tembo Harmonize Jesh alijiweka pale kwa sababu bado analipa, ana sifa zote za kumilikiwa na vijana. Kwa hiyo usishangae tena Kajala yeye mashallah mtoto yule kutoka kuliko hata mtoto, maana yake mtoto akisimama pale na mama mnasema kwamba nitoe mamake.
Alafu tena kajaliwa kuliko hata mtoto.
Wakaambia kwa sababu mama na mtoto wewe unaoa nani? Nikamwambia nipe mamake mimi nioe moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Rayvanny bana, kidogo nitakuwa sometime au Paula Kajala mwenyewe ndo au anawapa time yani asiambatane nao sana kivile.
Yeah.
Kwa hiyo ni ushauri.
Tena unashangaa uvumilivu mtu unamshinda, anamwambia mama bwana, mama tu mama.
Kitu gani ambacho sijakiona kwako mama? Nishakuona sana unaogelea nini? Kwa mama nimfikiria. Unajikuta ndio hivyo inakuja kwa yale ya Harmonize, unaanza kusema kwamba mara vijana siku hizi, kumbe ushawishi.
Na kitokea yale lawama zitaenda kwa Kajala.
Ya, uliwabana wewe, kwa nini ulikuwa unafuatafuata kila sehemu?
Uliwabana mno.
Kwa nini ulikuwa unafuata ile huku kila sehemu upo? Inakuwa sio vizuri, haipendezi.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.